Leo tutakuwa na mwendelezo wa somo ambalo tulianza nalo siku ya Jumanne mida kama hii. Tulijifunza kwa habari ya jibu la Mungu.
Amina.
Tukaona ya kwamba Mungu wetu huwa anajibu kwa wakati.
Ndiyo,
Yeye hachelewi wala hawai, na anajibu, na hakuna neno ambalo linamshinda Mungu wetu.
ni kweli. Amina.
Kila neno lipo chini yake.
Chini yake.
Na tukaona ya kwamba zipo mbinu mbalimbali za maombi ili zikufanye urahisishiwe na upate majibu ya maombi.
Amina.
Uhusiano wetu kati ya Mungu na mwanadamu upo katika kumwabudu, upo katika kutii amri zake, upo katika kujifunza, upo katika maombi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa kupitia maombi Mungu wetu huwa anajibu na anatenda.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Anajibu na analeta matokeo ya kile unachokitafuta.
Amina.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukawa umeomba jambo kwa muda mrefu, kumbe kuna upinzani katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo,
Kwa hiyo ili upokee lazima ujue mbinu na jinsi ya kunyenyekeza mbele za Bwana.
ni kweli. Mbinu.
Kwa hiyo sasa utambue kwamba unapotaka maombi, unapotaka majibu, lazima uwe na ajenda ambazo umeziandaa vizuri na upate kupokea kile ambacho Bwana amekuandalia.
Amina. Amin.
Basi tutasoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yakobo, Yakobo 5 mstari wa 13 mpaka wa 15, tuone hatua kwa hatua katika uponyaji.
Amina. Kitabu kile cha waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 hadi 15. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya,
Yes. Amepatikana na mabaya na afanye nini?
na aombe. Aombe.
Kwa hiyo unapopatikana na mabaya, anaposema mabaya anazungumza tabu mbalimbali ambazo tunakutana nazo katika maisha.
Amina.
Pengine ni kucheleweshwa, pengine ni magonjwa, pengine ni tabu mbalimbali, pengine ni kushindwa, pengine ni ndoto mbaya.
Ndiyo. Mabaya ni mabaya. Ndiyo. Yes.
Yapo mambo ambayo sio mazuri yanatokea kwenye maisha yako, na kila mwanadamu anajua katika uchumi wangu kuna mambo mabaya, katika ndoa yangu kuna mambo mabaya, kuna familia zinafarakana, kuna familia zinagombana, kuna watu wanakutwa na magonjwa, watoto wanafeli mitihani.
Amina. Ndiyo. Mabaya yapo. Ndiyo. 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 Amina.
Hayo yote ni mambo mabaya.
Mabaya.
Kwa hiyo mtu amepatikana na mabaya, hilo ni swali.
Ndiyo.
Anakuja na solution, afanyeje?
Na aombe.
Aombe. Kwa hiyo jawabu la kwanza ni kuomba.
Amina.
Tuendelee msomaji.
Ana moyo wa kuchangamka,
Anatakiwa kuwa na moyo wa kuchangamka,
na aimbe zaburi.
Aimbe nini?
Zaburi.
Ili majibu upate kuyapata. Lazima uombe, lazima uchangamke, lazima uimbe zaburi.
Amina.
Katika zaburi ndipo tunapomwabudu Mungu.
Ndiyo.
Maombi yanalainishwa kwa uimbaji.
Ni kweli.
Roho Mtakatifu anateremka kupitia unapoimba.
Amina.
Kuna wakati maombi yanakwama, unashindwa.
Ndiyo.
Mtu mwingine anakwambia nashindwa kuomba, nikitaka kuanza tu kuomba naanza kusikia usingizi, naanza kupiga miayo.
Ni kweli. Msingizi. Ndiyo.
Mwingine ni mtumishi, mwingine ni muumini, lakini kuomba ni tatizo kubwa.
Amina.
Shetani anajua ya kwamba huyu mtu akiomba atapata majibu. Ndio maana anakupiga na usingizi Anakupiga na nusu kaputi.
Ni kweli sana. Ndiyo.
Lakini anasema achangamke.
Ndiyo.
Tafuta mbinu ya kujichangamsha ili upate jibu la Mungu.
Amin.
Aimbe zaburi.
Ndiyo.
Katika kuimba inalainisha anga linafunguka ili upate majibu yako.
Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 14.
Ndiyo.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Yes. Baada ya kuomba, baada ya kujaribu kuchangamka, bado hawezi. Inakuja hatua nyingine.
Na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee, na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Ndiyo. Nao wamwombee na kumpaka mafuta Kwa jina la nani?
La Bwana.
Kwa hiyo huduma ya kukufungua lazima uombe.
Ndiyo. Amina.
Lazima uchangamke.
Ndiyo.
Lazima uimbe.
Amina.
Na kama imeshindikana unaita wazee wa kanisa, ambapo kama mimi nimekuja katika hii kipindi Ni mzee wa kanisa.
Ni mzee. Amina.
Maana yake nimekuja kukupaka mafuta.
Ndiyo.
Haya mafuta ninapotamka Roho Mtakatifu, ndiyo mafuta yenyewe.
Yes.
Yatapenya hapo ulipo sebuleni, hapo ulipo kitandani, hapo ulipo kwenye gari lako, Roho Mtakatifu atashuka.
Ndiyo. Mafuta yanapenya. Yes.
Mafuta yatapenya.
Yes.
Ampake mafuta kwa jina la Bwana.
la Bwana.
Maombi yanaendana na jina.
Amina.
Hata Jumanne nilikuonyesha ya kwamba alitamka katika kitabu cha Yohana 14:14 akasema ya kwamba lolote mtakaloliomba kwa jina langu hilo nitalifanya.
Ndiyo. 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 Lifanya.
Aliyekuwa anasema hivi ni nani? Yesu mwenyewe anawaambia lolote mtakaloomba kwa jina langu nitalifanya.
Amina. Ndiyo. Amina.
Ni Yesu. Basi tunaenda tena kusoma kitabu cha Mathayo. Mathayo 6 mstari kuanzia mstari wa 5.
Amina.
Tuone Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, alipokuwa akihubiri, alipokuwa akifundisha, aliwafundisha nini kuhusu maombi?
Amen. Amina.
Ndio.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake ya 6 mstari wake wa 5 nitashuka nao.
Yes. Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Tena msalipo, msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu.
Msalipo msiwe kama wanafiki. Katika sinagogi, ndio, waonekane na watu, ndio.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Usiwe mnafiki katika maombi yako.
Amina.
Maombi yako ni kati yako na Mungu wako.
Ndiyo.
Kama imekulazimu kusimama mbele za watu ni sawa, lakini usifanye maombi ili uonekane.
Amina. Na watu.
Usifanye maombi ili watu wajue wewe ni muombaji sana.
Amina.
Ndio maana maombi mengi hayajibiwi, kwa sababu upo unafiki ndani yetu.
Ndiyo. Ni kweli.
Watu wanaopata neema ya kuomba lakini wanaomba katika unafiki, majibu huwezi kuyapata.
Amina. Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Ndio. Usalipo, cha ndani, ndio, yes, ndio, aliye sirini, ndio. Kwa hiyo Baba anaona wapi?
Sirini.
Sirini.
Amina.
Kuna mahitaji tupo nayo yapo sirini.
Amina.
Baba ndiye anayetakiwa kutujazi, na yeye anaona moja kwa moja.
Amina. Ndiyo.
Hauna haja ya kusimama mbele za watu, hauna haja ya kupaza sauti mbele za watu, lakini kama upo kwenye ibada ni sawa, ila usijionyeshe unaitwa mnafiki.
Ni kweli. Amen. Ndiyo. Amina.
Ingia katika chumba chako cha siri, ambapo Baba aonaye sirini ndiye ataleta majibu.
Ndiyo.
Kwa hiyo yapo maombi ya kujificha, yapo maombi ya kujitenga.
Amina. Ndiyo. Ndiyo.
Unapokwama kabisa, jitenge, uongee na Mungu wako moja kwa moja, utapata jibu la Mungu.
Amina. Kwa jina la Yesu.
Sema amina.
Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 7, nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
7 anasemaje? Msipayuke watu wa mataifa, ndio. Yes. Maneno yao kuwa mengi, ndio.
Mstari wa 8, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba.
Sifanane na hao, anajua unayoyahitaji kabla hujaomba. Mungu anajua yale yote unayohitaji.
Amina. Ndiyo.
Wewe unahitaji ndoa, anajua unahitaji ndoa.
Anahitaji,
Wewe unayenisikiliza unahitaji uponyaji, pengine ni wa tumbo, pengine ni wa kansa, pengine ni wa kifafa ama kifua kikuu au presha.
unahitaji wewe, wewe hapo. Ndiyo. Hitaji. Ndiyo.
Mungu tayari anaona.
Anaona.
Tumeona ya kwamba yeye anaona sirini.
Amina.
Kwa hiyo wewe nenda ongea naye, sema naye, huyu ni baba yetu, anajua mahitaji yetu, ila anahitaji uyafikishe kwake.
Ndiyo. Sema. Amina. Ndiyo.
Ndio maana anasema aombaye atapewa, abishaye atafunguliwa.
Amina. Amin.
Kwa lazima ili upewe kwanza ufanye nini?
Uombe.
Uombe. Jibu haliwezi kuja lenyewe, lazima utamke kwanza mbele za Mungu.
Amina. Sema neno.
Tuendelee.
Mstari wa 9, basi ninyi salini hivi:
Mstari wa 9 anasemaje? Anaanza kukufundisha jinsi ya kusali ili upate majibu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Baba yetu uliye mbinguni, anakwenda moja kwa moja kwenye jina.
Amina.
Hauwezi ukapata majibu bila ya kulitukuza jina la Mungu.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Anasema Baba yetu uliye mbinguni, Jina lako litukuzwe.
Litukuzwe.
Anawafundisha sala yenye majibu, na tuliona juzi ya kwamba msalipo kwa jina langu hilo nitalifanya.
Amina. Ndiyo. Amina.
Ni jina la Yesu, ndio jina lipitalo majina yote.
La Yesu. Amina.
Wengi tumekosea, tumeomba kwa jina la Baba, jina la Mwana, kwa Roho Mtakatifu, lakini anataka utaje jina.
Ndiyo. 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 Jina
Ndio maana akasema atampaka mafuta kwa jina la Bwana.
la Bwana. Amina.
Kwa hiyo jina lina umuhimu sana ili upate majibu ya maombi yako.
Ndiyo.
Tuendelee.
Anasema ufalme wako uje.
Falme uje, ndio
Mstari wa 10. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kumbuka ya kwamba zipo falme tunashindana nazo katika maombi.
Amina.
Hizi falme ndizo zinazuia majibu ya maombi yako.
Ndiyo.
Ndio maana anasema ufalme wako uje.
Ndiyo.
Bila ya ufalme wa Mungu kushuka, hamna majibu, hamna matokeo.
Hakuna. Hakuna.
Kumbuka ya kwamba kushindana kwetu sio katika damu na nyama, ni katika falme na mamlaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Hizi falme ndio zinapambana. Unaomba, unasali, unafunga, lakini haupati matokeo.
Ndiyo.
Ipo falme imesimama kati yako na Mungu aliye hai, ndio zinapangua maombi yako.
Ndiyo. Amina. Ni kweli.
Wewe muulize Danieli, aliomba siku 21, majibu hamna, mpaka yule malaika akamtokea akamwambia, mimi nilishapewa majibu yako tangu siku ya kwanza, lakini palikuwa na mkuu wa ufalme wa Uajemi ndiye aliyenipinga.
Ndiyo. Hakuna. Ndiyo. Ya kwanza wa Ndiyo.
Kwa hiyo bila kuleta ufalme wa Mungu kushuka, majibu hayapo.
Alimpinga. Ndiyo. Hayapo.
Lazima ushushe ufalme wa Mungu, ndipo falme zingine zinasambaratika.
Ndiyo. Amina.
Zipo falme za kiukoo, ziko falme za mizimu, ziko falme za kichawi, zote zinapambana na wewe, zote zinashindana na wewe.
Ndiyo. Falme zipo. Yes. Yes.
Hawataki uombe, hawataki upate majibu.
Amina. Ni kweli.
Leo Yesu yuko hapa, anaenda kuleta majibu ya maombi yako.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Ninapotamka hapa, ufalme wa Mungu upo katika chumba hiki, ufalme wa Mungu upo katika familia yako, ufalme wa Mungu upo katika nyumba yako.
Ndiyo. Upo hapa. Umetamalaki. Umetawala.
Popote unaposikia ufalme wa Mungu unakuja hapo.
Wa ufalme usiku wa leo.
Wewe unayenisikia katika Mamlaka Media, wewe unayesikia kupitia Praise Power, ufalme wa Mungu uje kwenye familia.
Yes. Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Ufalme wa Mungu ukapambane na falme zote na mamlaka zote na nguvu zote za giza zinazochelewesha majibu ya maombi yako.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Huo ufalme. Huo ufalme. Yes.
Leo utaona matokeo, leo utaona majibu.
Kwa jina la Yesu. Utaona.
Natamka kwa ajili ya mtu ambaye anateseka kwenye ndoa, ambaye anateseka kwenye familia, ambaye ana magonjwa sugu.
Utaona. Leo. Leo. Utaona.
Wewe jipange, utanipigia simu ndani ya dakika chache ili unipe maombi yako.
Ndiyo. Amina. Ndiyo.
Utanipigia 0765
0765 260 692.
260 692. Nitakapofungua line utanipigia na mimi nitaomba na wewe, ufalme wa Mungu uje kwako.
Ndiyo. Amina. Amina. Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 11.
Ndio
Utupe leo riziki yetu.
lazima uombe juu ya riziki. Watu wanateseka kwenye riziki, njaa ni kali, kazi hakuna, uchumi hamna.
Njaa ni kali. Amina. Ndiyo.
Yesu akawaambia watu waombe juu ya riziki.
Amina.
Riziki usipoiombea utateseka hapa mjini, utateseka.
Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli.
Kazi utakuwa unapata, unafukuzwa.
Amina.
Unapanda mazao hauvuni, unafanya kazi unapewa mshahara, mshahara unaishia kwenye mifuko iliyotoboka, haufiki mwisho wa mwezi.
Ndiyo. Amina.
Ni kwa sababu haujaombea riziki.
Ni kweli. Amina.
Ukiombea riziki, matokeo utayaona.
Kwa jina la Yesu.
Leo riziki yako ifunguliwe.
Leo.
Wewe unayelisikia tatizo la riziki leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Leo. Kwa jina la Yesu. Amina.
Tumepewa mamlaka ya kupangua mamlaka zote zinazoshindana na riziki yako.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu. Yes.
Ndiyo, tuendelee.
Mstari wa 12.
12 anasemaje?
Utusamee deni zetu.
Lazima uombe Mungu msamaha.
Amina.
Principle kubwa kabisa ya kupata majibu ya Mungu ni toba na msamaha, na ni lazima uwe Mwepesi kusamehe waliokukosea pia, ili na wewe usamehewe.
Ndiyo. Amina. Amina. Amina.
Si ndio hivyo anavyosema mtumishi?
Ni kweli.
Hebu malizia.
Anasema utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu.
Anasemaje? Deni zetu Ehe. Sasa watu wengine wagumu kusamehe.
Hawasamehe.
Hausamehe, umeshikilia watu hapo walikukoseaga.
Ni kweli.
Dada yako alikukosea, hujamsamehe mpaka leo, na unamwomba Mungu akupe riziki, hawezi kupata.
Amina. Itakujaje? Ni kweli.
Leo kamata hiyo kodi ikusaidie kwenye maombi yako, ili upate jibu la Mungu.
Amina. Achilia, samehe.
Achilia watu moyoni mwako, samehe watu waliokukosea.
Ndiyo. Ndiyo.
Anasema samehe 7 mara 70, hata ni mchawi wako wewe mwachie Yesu, atadili naye.
Amina. Amina.
Ufalme wa Mungu umeshashuka, nguvu za Mungu zimeshashuka, lakini zinakosa mpenyo kwa sababu umeshikilia watu kifuani.
Ndiyo. Yes. Au wasamehe.
Leo samehe.
Amina.
Alikukosea nani ambaye hastahili kusamehewa?
Ndiyo. Ni mwanadamu.
Mbona Mungu mwenyewe anasamehe?
Ni kweli.
Mbona wewe mwenyewe unataka kusamehewa?
Ni kweli.
Leo fungua moyo wako ili maombi nitakayoyaomba hapa baada ya kipindi hiki yafanye majibu, yalete matokeo, yasikutane na kikwazo chochote, kwa sababu kuto kusamehe ni ufalme umejengeka, ni ngome imejengeka, inaanza kidogo kidogo, tofali moja moja.
Leo, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes. Amina. Chuki. Ndiyo.
Huyu amekukosea hujamsamehe, huyu amekukosea hujamsamehe. Baada ya muda unapatwa na ngome inajijenga, hakuna maombi yanayopenya.
Amina.
Leo Mungu aingilie kati.
Kwa jina la Yesu.
Malizia
Mstari wa 13, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
13 anasemaje? Yes. Leo Yesu akuokoe na yule mwovu.
Amina.
Mwovu ni nani? Shetani, ambaye ndiye mwenye ufalme, ndiye anayeleta magonjwa, ndiye anayeleta tabu, anayeleta uovu wote kwenye maisha yako.
Amina. Ndiyo. Amina. Amina.
Kuna mtu sasa hivi yupo kitandani, anaumwa, anateseka kwa sababu ya uovu.
Ndiyo. Amina.
Sasa yule mwovu ndio anatakiwa kupambana naye, na leo mwovu ataondoka kwenye maisha yako.
Ndiyo. Kwa jina la Yesu.
Leo mwovu ataondoka kwenye maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Kumbuka tu, lazima uombe kwa jina, kwa sababu Yesu alipewa jina lipitalo majina yote.
Amina. Ni kweli.
Hebu nisomee kitabu cha Wafilipi 2 kuanzia mstari wa 6. Bado dakika chache nitakuruhusu unipigie uniambie unataka Mungu akupe jibu juu ya nini.
Kitabu cha Wafilipi sura yake ya 2 mstari wake wa 6.
Ndio? Yes.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu.
Alikuwa na namna ya nini?
Namna ya Mungu.
Tangu mwanzo alikuwa namna ya Mungu,
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Ndio.
Mstari wa 7. Bali alijifanya kuwa hana utukufu,
alijifanya kuwa hana utukufu,
akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu.
Kwa hiyo huyu alikuwa Mungu, alikuwa na namna ya Mungu.
Amina.
Akaona kwamba ajitenge kwanza, na ule utukufu wa Mungu.
Amina, Ndiyo.
Akajifanya hana utukufu.
Ndiyo.
Angalia vizuri, tunalitafuta jina la Mungu, ambalo ndio ufunguo wa majibu.
Amina, Ndiyo.
Akajifanya hana utukufu.
Amina. Mstari wa 8.
8.
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu.
Kwa hiyo ana umbo kama, ila yeye hakuwa mwanadamu, si ndivyo?
Amina. Ndiyo.
Alikuwa kama. Kamata vizuri hapo, tuendelee.
Alijinyenyekeza, akawa mtii, hata mauti, Naam.
Alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti. Yes.
Mauti ya msalaba.
Mauti ya msalaba. Aliyewekwa kwenye mauti ya msalaba ni nani?
Yesu Kristo.
Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba alikuwa na namna ya Mungu.
Amina.
Lakini akajiweka mfano wa mwanadamu.
Amin.
Kwa hiyo hakuwa mwanadamu kamili.
Amina.
Bali alikuwa ni Mungu huyu.
Amina.
Akakubali kuwa mauti ya msalabani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tuendelee.
Mstari wa 9.
Ndio.
Kwa hiyo tena Mungu Alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Akamwazimisha mno, Lipitalo kila jina.
Mstari wa 10.
Anasemaje?
Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi,
Kila goti lipigwe, vitu vya mbinguni na vya duniani vyote vitapigwa katika kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila goti mbinguni na duniani na chini itapiga goti kwa hili jina.
Amina. Vitapiga goti. Amina.
Kwa hiyo lazima unapopiga goti kuomba, kama mbinguni kwenyewe wanapiga goti kwenye hili jina, wewe ni nani?
Amin. Ndiyo. Kwa hili jina, Wewe acha ukaidi, acha ubishi, Ndiyo.
Ndio maana maombi yanachelewa, ndio maana majibu hayapatikani, kwa sababu unapiga goti kwa miungu, unapiga goti kwa waganga, unapiga goti kwenye mizimu, unapiga goti kwa wanadamu.
Amen. Ni kweli. Amina. Yes.
Wanadamu hawezi kusaidia.
Ndiyo.
Piga goti kwenye jina lipitalo majina yote.
Wewe.
Ehe, malizia hapo, kuna point.
Mstari wa 11.
Ndio.
Na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, Ni Bwana, Ni Bwana.
Kila ulimi ya kuwa ni nani? Yesu Kristo ni nani? Kwa hiyo unapiga B ni B kubwa au B ndogo?
B kubwa.
B kubwa, manake Yesu Kristo ni Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapo ukimtambua kwa hiyo position yake kwamba Yesu Kristo ni Bwana na jina lake ndio ufunguo wa kila kitu, wewe umeshawini.
Ndiyo. Amina. Kwa jina la Yesu.
Na sasa hivi ninafungua simu, nataka unipigie, utaniambia unataka huyu Yesu Kristo leo akutendee nini?
Ndiyo. Piga. Amina.
Kwa sababu ameshatuambia lolote mtakaloliomba nitalifanya.
Ndiyo. Kwa jina langu.
Yeye ana uhakika kwa sababu yeye alikuwa na namna ya kimungu.
Amina.
Nipigie 0.